Okay, naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV. Uko nami mkali wako Msati aka Mjeda. Baadhi wengi wanapenda kuniita jina la utani Vasco Maida, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Tutakanyaga kiutani mpaka kutakucha. Ya bwana, leo nimetoka kwenye zile anga zangu nazozielewa na moja kwa moja nimetimba kwenye anga kwenye msitu wa Amazon na nimekutokea kukutana na mnyama huyo hapa Kaluta Zezeta. Nafikiri kwamba ndugu mtazamaji wa B Mamba TV unamuelewa na unamtambua vema. Mambo vipi bro?
Salama ndugu yangu.
Kama kawa.
Nashukuru Mungu alhamdulillah.
Mnyama kabisa.
Mwingi sana.
Sasa siku hizi maisha sio mabaya upande wako.
Basi maisha tunayazoea, hata palipo ubaya tunakosoa ili yaonekane tu vizuri.
Au sio?
Yeah.
Na jana kama juzi kati hapa juzi kati nilikuona ulikuwa kwenye maeneo ya location na pia kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya fanya.
Yeah.
Vipi kuhusiana na hicho kitu?
Hicho kitu ni mzigo mzito kwa kweli, na ndo mzigo ambao sasa hivi unanitangaza kivile, kwa sababu ni comedy ya Mzee Kapalata. Nadhani episode ya kwanza ilitoka, ya pili, ya tatu, ya nne, sasa nilikuwa naenda kufanya ya tano, ya sita, ya saba, ya nane mpaka ya 10.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa naenda kumalizia mzigo.
Okay.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na hiyo movie ya Kapalata, watu wameipokeaje?
Kiukweli nashukuru Mungu kwa sababu movie ya Kapalata imepokelewa vizuri. Kazi nzuri ni ile ambayo inakuonesha matunda mazuri mwanzo.
Yeah, okay.
Ya, mwanzo kabisa imenionyesha matunda mazuri na mpaka sasa hivi inazidi kunionyesha matunda mazuri. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Yeah, okay. Kwa hiyo sasa hivi watu wamepokea kwa hali nzuri kabisa.
Ni kweli kabisa.
Okay, tukiachana na hayo tuende kutokana na skendo ambazo zilitenda na ambazo alizitrend sana ni huyu Gatuso Wanyanga.
Ndio.
Amezungumza kwamba hapa kempu hakuna mtu wowote ambaye anaweza akabeba tena tunzo kama komedi mpaka yeye pale ambapo atakapokuwa ameona kwamba mimi nimeridhika kubeba tunzo hapa kempu ndo ndipo nitakapoacha. Vipi unaweza kutuambia nini kuhusiana na hayo maneno ambayo amezungumza wewe kama wewe Kaluta?
Na kabla sijajibu, labda nikuulize swali.
Yeah, okay.
Ukilinganisha mimi na Gatuso, unaona tunafanana? Basi umemaliza. Kwa hiyo mimi nililie tuzo ya nini wakati wewe mwenyewe ushanikubali?
Au sio?
Ya, kawaida hiyo.
Na kuhusiana na maneno ambayo amezungumza wewe kama wewe umeyapokeaje?
Kiupande wangu nimepokea vizuri kwa sababu unajua mtu hawezi kufanikiwa bila kupita kwa mtu mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja kati ya njia ambazo anazitengeneza ili mradi aweze kufanikiwa.
Okay.
Kwa hiyo kwa nini makomedian wako wengi na akajigamba na anajua kuna watu waliomtangulia? Yaani hapo anatengeneza kitu ambacho kitamfanya na yeye afike sehemu ambako wengine walipo. Labda nifikie Kaluta Zezeta, labda amfikie Best Jackie, labda amfikie mwingine sijui Jaka Songo, sijui watu wengine huko.
Okay.
Kwa hiyo ukiona mtu anajiproud, anajipiga kifua, anasema kwamba mimi mpaka niache kuchukua tuzo ndio wengine watachukua. Yaani huyo katika maisha yake hajawahi kuchukua tuzo.
Okay.
Hajawahi kuchukua tuzo. Mwache achukue tu.
Wacha achukue.
Kwa sababu hata mimi mambo ya tuzo waga si base sana huko.
Na ndio maana nilijaribu kujiuliza kwa jinsi alivyozungumzia. Tukiangalia kwa wewe ni mtu ambaye unashindwaga au upendagi kabisa kuingia kwenye masuala ya tunzo hapa kwetu Kempu Nyarugusu. Vipi unaweza kutuambia kuhusiana na kipi, kuhusiana na sababu ambazo zinafanyaga wewe ushindwe kuania tuzo za hapa kwetu Kempu?
Tuzo ninavyofahamu tuzo ni zile ambazo zinatolewa bila malipo.
Yeah, okay.
Kwanza zinatolewa bila malipo. Sasa ukija hapa Nyarugusu kuna watu wanafanya tuzo zao. Kwanza kabla ya kupata hiyo tuzo unaenda kujiandikisha kwa 10,000, 15,000, 20,000 na kadhalika. Alafu baadaye hiyo tuzo ambayo wewe unaitarajia kuipokea unaenda kuipigia tena kura. Sijui unanielewa?
Mimi nakuelewa.
Kwenye channel ya mtu mwingine. Inakuwa unaenda kutafuta tuzo ama unaenda kujaza akaunti ya mtu. Alafu isitoshe tuzo ambayo unapewa ni ambao. Ushaiona?
Naiona.
Kwa hiyo acha wengine wachukue tuzo za mbao. Sisi hazituhusu kabisa.
Ya, kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba hapa kwetu kempu hakuna tuzo.
Hizo ndio sababu. Yaani mimi sijasema hakuna tuzo. Wewe ukisema hivyo ndio umesema mwenyewe, lakini mimi nimesema hivi, unaenda kuchukua tuzo, unaenda kujaza akaunti za watu.
Ina maana hizo ndio sababu tosha ambazo zinafanyaga wewe ushindwe kuwania tunzo.
Yaani hapo mimi naenda kuinunua tuzo, sio naenda kupewa tuzo kulingana na kazi ninayoifanya. Yaani mimi naenda kuinunua.
Yeah, okay.
Umeona? Ya, ndio hivyo.
Na pia Gatuso Wanyanga alijaribu kugusia kuhusiana na wewe pia akasema kwamba wewe ni mshabiki wake mkubwa sana. Kuachana tu na masuala ya movie, kwamba wewe ni mtu ambaye ni mshabiki wake mkubwa sana. Kwa hiyo hawezi akagombana na wewe ama kupimishana na wewe kikazi kwa sababu anajua kwamba wewe ni mshabiki wake mkubwa sana.
Pia Gatuso kugombana na mimi ni kama kuikimbia mvua kwenye maji.
Yeah, okay.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Yeye Gatuso kugombana na mimi ni kama ameikimbia mvua kwenye maji. Ni lazima atalowana tu.
Ataloa.
Kwa hiyo hapo siwezi kugombana na Gatuso. Na nikizungumzia swala la ushabiki, unajua Hata sisi zamani tulipokuwa tunaanza hii kazi tulikuwa tunashabikiwa na watu ambao walitutangulia na wenyewe. Kwa hiyo mimi kumshabikia ni jambo la kawaida sana. Kazi nzuri siku zote inaweza kushabikiwa. Kwa hiyo akifanya vizuri lazima nimpongeze. Kwa hiyo siwezi nikawa mnafiki wa kusema kwamba amefanya vizuri nikasema ah, jamaa ameboronga hapa. Hapana, sio vizuri.
Okay.
Kumpongeza ama kumshabikia ni jambo la kawaida sana, sio mimi tu, hata kuna watu wengine wanamshabikia. Kwa hiyo kama anaisemea kwa mazumuni mabaya, hapo ndo sijaelewa, lakini kama ni mazumuni mazuri, mimi namshabikia tu mbona.
Yeah, okay.
Yeah.
Na pia aligusia na pia alijaribu kugusia kuhusiana na best wako Jackson. Ajaribu kumgusia pia akasema kwamba Jackson ametokea kushindwa ama kufeli masuala ya movie na ndio maana moja kwa moja amejikita kwenye masuala ya mziki. Tukiangalia wewe na Jackson ni watu ambao ni mabest sana, na pia alizungumzia na alichokuwa kimaanisha kwamba yeye kama Jackson ameshindwa sasa kuifanya movie na moja kwa moja ajikita kwenye mziki. Unaweza kutueleweshaje kuhusiana na hicho kitu?
Kiukweli sanaa inabadilika.
Yeah, okay.
Kwa kama sanaa inabadilika na kila kitu kina change.
Yeah.
Kwa Jackie ni mtu kwanza ana vipaji tofauti tofauti.
Yeah, okay.
Kwa ana vipaji vya kuimba, ana vipaji vya kuigiza, ana kipaji kingine anachokijua yeye. Siwezi mpaka vyote nivitaje hapa, nitakuwa kama navunja kile ambacho angekizungumza hata kwenu pia.
Unavunja.
Kwa hiyo kama aliamua kwanza kusitisha komedi na akaingia kwenye muziki, ana sababu zake za msingi ambazo mimi siwezi kuzitoa.
Okay.
Siwezi kuzitoa. Yaani nyinyi ndio mtatakiwa mtafute Jackie, mumuulize kile kinachomfanya yeye aache kwanza sanaa ya kuigiza na bezi sana kwenye muziki.
Yeah, okay.
Lakini mimi ninachofahamu kwamba Jackie hajaacha kuigiza na hajashindwa, kwa sababu hata kwenye kazi hii ya Msukule kuna kazi ambayo tumeifanya kabla ya Kapalata mwendelezo, kuna kazi tumeifanya inaitwa Msukule, ameigiza mle. Kwa hiyo ukiniambia ameshindwa kuigiza nitakuwa sikuelewi ama simuelewi anayesema hivyo.
Yeah, okay.
Lakini wajue kwamba kazi inabadilika na majibu ya Jackie ni Jackie mwenyewe ndo atayatoa, sio mimi.
Yeah, okay.
Yeah.
Na pia tuzungumzie kuhusiana na majibu ambayo umesema kwamba kuna kazi ambayo mmefanya hapa kabla ya kufanya hii hapa ya Kapalata. Tukiangalia skendo za watu walivumisha skendo kusema kwamba wewe na Jackson mmetokea kuachana kiivo, na maana mmeachana. Kama jinsi walivyozungumzaga skendo zilivuma sana na waliongea sana eti kwamba Jackson ndo alikuwa anakubeba wewe na hivi amekuacha, ina maana uweze ukafanya kazi nyingine tofauti. Lakini cha ajabu nimesikia na pia nimeona kwamba kuna kazi ambayo mmefanya na Kaluta hapo nyuma, mmefanya na Jackson hapo nyuma. La inanifanya mimi najaribu kufikiria sana kuhusiana na hizo skendo.
Dunia tulionayo sasa hivi ni dunia ya skendo.
Yeah.
Kwa ukipata skendo jaribu kufuatilia skendo iko vipi ili ujue unatangaza nini ama unaongea nini mbele za umma.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kiukweli watu wanashindwa kuelewa. Watu wanashindwa kwa, yani watu wana confuse mambo.
Yeah.
Wana confuse mambo, na niseme tu kwamba yani niseme tu sina bifu na mtu. Sina bifu na mtu na sitakuwa na bifu na mtu.
Yeah, okay.
Ila mimi maisha yangu waga naheshimu kanuni yangu ya maisha. Ukinizingua tunazinguana.
Yeah, okay.
Ukinizingua tunazinguana. Kwa hiyo kama mtu kashakuelewa kwamba huyu mtu waga na lifestyle yake ni hivi, ya lazima huyo utaishi naye vizuri.
Okay.
Best Jack ni mtu ananielewa sana. Anaelewa lifestyle yangu. Kwa hiyo sidhani kama anaweza siku moja akajikata fuse na akaenda tofauti na gisi anavyonielewa.
Yeah.
Itakuwa yeye ndo kayataka mabaya, lakini najua kwamba hatuna tatizo lolote, na tungekuwa tuna tatizo labda hata hizi kazi zingine ambazo mnasema tuna mmeziona. Kwanza nimeshukuru Mungu kwa sababu wewe umestaajabu. Umestaajabu kusikia skendo unazosikia na kazi zinavyoendelea ni tofauti.
Ni tofauti.
Kwa hiyo majibu yetu yapo kwenye kazi zetu.
Yeah, okay.
Yeah.
Ina maana kazi zenu ndo majibu tosha.
Ndio majibu tosha. Ukisema tumegombana iweje tuwe pamoja kwenye kazi?
Ni jambo ngumu sana.
Hiyo inakupa majibu tayari.
Okay. Neno moja kwa mashabiki wako ambao wanapenda kufuatilia kazi zako na ambao wanapenda kuona sana maunyama yako. Neno moja tu kwa sababu yao.
Neno moja ni kwamba wasichoke kufanya kile wanachostahili kukifanya kwangu.
Yeah, okay.
Kunitazama, kusubscribe channel, kulike, kucomment, kushare pamoja na mabest friend wao. Yani inakuwa ni jambo jema sana kwangu, inanifanya niwe very proud.
Yeah, okay.
Umeona? Kwa hiyo mimi niseme tu nawapenda pia na mimi sitawaangusha.
Yeah, okay.
Kazi kazi tu.
Lazima tupambane sana.
Na badala ya hichi nafikiri kwamba kuna kingine ambacho kitakuja.
Ni lazima, ni must tu niwape vitu.
Au si?
Ni must kabisa.
Asante. Bwana, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV. Ulikuwa nami mkali wako Msati aka Mjeda. Baadhi ya wengi wanapenda kuniita Vascat Maida kama jinsi nilivyokuambia. Nilikuwa na kiongozi wangu hapa mnyama ambao nimetokea kumkumba kwenye msitu ule ule unaoelewa, msitu wa Amazon. Nafikiri tumeongea maneno mengi sana na umejua kuhusiana na majibu ambayo amejibu yeye kama yeye. Sina mengi ya ziada, lakini tu nikukumbushe kauli mbiu yangu, ukisinzia stendi basi ujue bisi itakuwa imekuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare na kucomment ili kupata monyama yetu kibao. Sina mengi ya kubonga, wacha nikuambie chao.